Siasa za uchaguzi barani Afrika kwa mara nyingi zimekuwa zikihusishwa na malalamiko ya uonevu wa wizi wa kura. Si ajabu pia kusikia wapinzani wanasusia uchaguzi kwa kigezo cha kuminywa kwa demokrasia. Lakini si mara zote hali huwa hivyo, japo ni kwa uchache. Mara kadhaa umeshuhudia bara humo wagombea kutoka vyama vya upinzani ama muungano vya upinzani wakifanikiwa kuangusha chama tawala madarakani. Katika baadhi ya uchaguzi, wapinzani wamefanikiwa kuwang'oa madarakani baadhi ya viongozi ambao wamehudumu kwa muda mrefu. Mwaka wa 2017, Rais Yahya Jammeh wa Gambia, ambaye utawala wake wa miaka 20 ulikithiri shutuma za ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo kuminya demokrasia na siasa za upinzani, aliangushwa ghafla katika uchaguzi na mpinzani Adama Barrow.
I, Adama Barrow, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of the Gambia according to law, so help me God.
Lakini pia kuna mifano mingine ambayo rais aliye madarakani anashindwa kutetea nafasi yake baada ya kuhudumu kwa muhula mmoja tu. Wafuatao ni baadhi ya marais wa Afrika ambao wamehudumu kwa muhula mmoja na kushindwa uchaguzi wakiwa madarakani katika miaka ya hivi karibuni. George Weah wa Liberia amekuwa wa hivi punde kung'atuliwa madarakani na makamu wa zamani wa rais Joseph Boakai. Mwingine ni Edgar Lungu ambaye alishindwa kutetea kiti chake cha urais baada ya kuhudumu kwa muhula mmoja na kubwagwa na rais wa sasa wa Zambia Hakainde Hichilema. Nchini Malawi, Peter Mutharika na Joyce Banda walishindwa kuhudumu zaidi ya mihula miwili. Peter Mutharika aliingia madarakani mwaka 2014 baada ya kumshinda Rais Joyce Banda ambaye alihudumu madarakani kwa miaka miwili tu. Rais Joyce Banda alikuwa rais wa kwanza mwanamke wa Malawi na wa pili barani Afrika.
I do hereby declare my intention and desire to contest the said election of President of the Republic of Malawi.
Mutharika aliongoza Malawi baada ya ushindi huo mpaka mwaka 2019 ambapo ulifanyika uchaguzi mkuu. Katika uchaguzi huo, Mutharika alishinda kwa asilimia 38 dhidi ya 35 za Lazarus Chakwera. Hata hivyo, matokeo hayo yalipingwa mahakamani kwa tuhuma za wizi wa kura na hatimaye ushindi huo kufuatia. Katika uchaguzi wa marudio wa mwaka 2020, wapinzani walilinganisha nguvu na kumng'oa madarakani Bwana Peter Mutharika. Lazarus Chakwera alipata ushindi wa asilimia 59.4 dhidi ya 39.9 za Rais Peter Mutharika.
General Peter.
Kama ilivyokuwa kwa Bi Joyce Banda wa Malawi, John Mahama alikwea urais wa Ghana mwaka 2012 moja kwa moja akitokea kwenye umakamu baada ya kifo cha Rais John Atta Mills. Hata hivyo, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016 alishindwa na rais wa sasa Nana Akufo-Addo.
General Peter Namatanga tsopano kupereka lupanga la ulemu kwa President athu olemekezeka.
Goodluck Jonathan wa Nigeria vilevile alitimuliwa madarakani baada ya muhula mmoja pekee na mpinzani wake Muhammadu Buhari.